Moto katika hifadhi ya Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 majira ya saa 2:30 usiku iliripotiwa taarifa ya kuzuka kwa moto katika bonde la Karanga lililopo ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA. Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umethibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kuwa moto huo unadhibitiwa. Ninatoa shukrani za pekee kabisa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa kutoa helikopta 2 na askari 878 kuongeza nguvu katika zoezi la uzimaji moto ambao umedhibitiwa kwenye maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, wakati wa zoezi la uzimaji moto kwenye bonde la Karanga linaendelea, matukio mengine ya moto yaliyobainika ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro ni kwenye msitu wa asili katika eneo la Ubetu Samanga wilayani Rombo na eneo la Mandara wilaya ya Marangu. Moto huo ulidhibitiwa na kuzimwa na vikosi vyetu vya Jeshi la Ulinzi Tanzania TPDF, askari wa Jeshi la Uhifadhi, Jeshi la Akiba Mgambo kutoka wilaya za Rombo na Longido na Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wananchi na wadau wengine katika kuzima moto ulikuwa mkubwa na wengi walifanya kazi kwa ari kubwa na kuhakikisha zoezi la kuzima moto linaisha salama bila kuleta madhara kwa watalii au miundombinu. Mara nyingine natoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, pia shukrani za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, majeshi yetu, TANAPA, KINAPA, taasisi nyingine za serikali pamoja na zisizokuwa za serikali ikiwemo pia Scout, UVCCM, wananchi wa vijiji kutoka wilaya za Rombo, Siha, Moshi mjini na vijijini, pamoja na wadau wote walioshiriki kikamilifu katika uzimaji wa moto. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha uwezo wa kupambana na majanga kwa kuimarisha kitengo cha maafa, mifumo ya kisheria na ya kitaasisi na kutoa mafunzo ya pamoja kwa vyombo mbalimbali. Wakati wote serikali itahakikisha upatikanaji wa vifaa vya tahadhari, uokozi na utoaji huduma mapema kwa waathirika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kuji Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.